Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa za kimichezo ambazo zimejiri ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo nina moja kati ya habari nzuri ambayo hata mimi imenifanya nikapigwa butwa kiasi fulani hivi. Sasa wakati baadhi ya watu Tanzania wakiamini kwamba Yanga amepangiwa mechi ya robo fainali na timu ambayo wanaimudu Rivers United kutoka pale Nigeria, wakati baadhi ya watu wakisema kwamba Yanga hivi sasa ndo muda wake wa kwenda nusu fainali, wakati baadhi ya watu wakiamini kwamba kwa kiwango ambacho Yanga wanacho kwa hivi sasa kwa Rivers United watateleza tu, lakini bwana, mambo yanakwenda kinyume kwa sababu moja tu. Rivers United kutoka pale nchini Nigeria na wao pia wamefurahi sana kupangiwa na Yanga kucheza hatua ya nusu, hatua ya robo fainali. Wanaona kwamba wangepangiwa na Marumo Gallants wangekuwa hawajatendewa haki. Wanaona kwamba wangepangiwa na Pyramids wangekuwa hawajatendewa haki. Kwa hiyo Rivers United bwana, na wao kupitia mitandao ya kijamii wameonekana wazi kabisa wakifurahia kupangiwa kucheza mechi ya robo fainali na timu ya Yanga kutoka Tanzania katika michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika mwaka 2022 2023. Huo ni msimu unaozungumzia. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba Yanga wanatakiwa kujipanga vyema kabisa wakati wanakwenda kucheza mechi hii, na inatakiwa waweze kujiandaa vyema kabisa wakati wanakwenda kucheza mechi hii. Wakati wanafikiria kwamba wanaimudu Rivers United, vivyo hivyo na wale jamaa nao wanafikiria kwamba wanaimudu Yanga na wataiondoa mapema kabisa. Hii hapa ni hali ya hatari kwenda kwa shabiki, lakini pia benchi la ufundi la Yanga. Hii ni kama wake up call kwamba jamani, msichukulie poa, huku sisi tuko vizuri, na hakikisheni wakati mnakuja mwe mnajipanga. Na ikumbukwe kwamba mechi ya kwanza kabisa ya Yanga watakwenda kucheza pale Nigeria, halafu mechi ya pili ndo watakuja kufunga dimba hapa Tanzania. Kwa hiyo kama wataenda na game plan nzuri wanaweza wakapindua meza, lakini kama wataenda kichwa kichwa, wajue kwamba Rivers United wamefanyia sherehe na wanawasubiri vya kutosha sana. Kama Yanga atafanikiwa kushinda mechi dhidi ya Rivers United mechi zote mbili, ajue kwamba kwenye hatua ya nusu fainali atakwenda kukabiliana na aidha Marumo Gallants au Pyramids. Au Pyramids na wao ndo walipangiwa na Marumo Gallants. Kwa mshindi kati yao ndo anaye nusu fainali ndo atakutana na mshindi kati ya Yanga na Rivers United. Kwa hiyo jamani, mashabiki wa Yanga mtambue kwamba hamjapangiwa na timu kibonde. Rivers United ni timu hatari, na kwenye mchezo wa mpira wa miguu hakuna kuchukuliana poa kabisa. Mimi ni washauri Yanga kitu kimoja tu, wakati wanakwenda kucheza na Rivers United, kwanza wawaheshimu Rivers, wafanye maandalizi ya kutosha kama ambavyo walifanya maandalizi wakati wa kucheza mechi za hatua ya makundi. Kama ambavyo walicheza vizuri dhidi ya TP Mazembe, US Monastir na timu nyinginezo ambazo wamecheza nazo, basi wahakikishe kwamba hivyo hivyo wanakwenda kwa kuheshimu Rivers United. Pili ni kwamba Yanga wahakikishe kwamba eneo la ulinzi defense, hawafanyi makosa ambayo yanaweza wakagharimu, kwa sababu mechi za kimataifa ni mechi ambazo zinachezwa kwa plani nzuri. Yaani kadri ambavyo unakosea ndo namna ambavyo unakuwa unampa nafasi mpinzani wako. Kwa hiyo sio jambo la kuchukulia poa hata kidogo kwa hivi sasa. Lakini pia eneo la ushambuliaji ni eneo ambalo Yanga wanatakiwa kujipanga vyema kabisa. Pale kwa kina Fiston Kalala Mayele na wenzake wahakikishe kwamba nafasi inayopatikana inabidi itumike vyema, maana Rivers United na wao hawatakubali kizembe kizembe tu kuona kwamba wanafungwa. Yote kwa yote, mpira ni mchezo wa dakika 90 na tusubirie ziweze kufika. Sasa mtazamaji wa Umela Media, kwa maoni yako mimi napenda tu uweze kuniambia hapo eneo la kutolea maoni, unaionaje game ya Yanga na Rivers United itakuwaje? Usiache pia kubonyeza neno subscribe ukiambatanisha na alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zote za Umela Media ziweze kukufikia popote pale ambapo upo duniani. Ukweli ni kwamba Timu ya Umela Media inathamini sana uwepo wako, asante sana.